Ukraine imetupilia mbali usitishwaji mapigano au makubaliano yoyote na Moscow, huku Urusi ikizidisha mashambulizi eneo la mashariki la Donbas, hasa katika mkoa wa Luhansk na kusitisha usambazaji wa gesi kwa Finland. Rais wa Poland Andrzej Duda anatarajiwa kulihutubia bunge la Ukraine. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amekataa makubaliano ya kusitisha mapigano na kusema Kiev haitakubali mpango wowote na Moscow ambao utahusisha kuachia eneo fulani. Podolyak amesisitiza kuwa kufanya hivyo kutakuwa ni kwenda kinyume na malengo ya Ukraine na kwamba hilo haliwezi kuvimaliza vita hivyo. Wito wa hivi majuzi wa kusitisha mapigano ulitolewa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na waziri mkuu wa Italia Mario Draghi. Seoul. Rais wa Marekani Joe Biden ameondoka Korea Kusini na kuelekea Japan. Biden ametoa salamu na ujumbe mfupi kwa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kuwa serikali yake ipo tayari kwa mazungumzo na Pyongyang licha ya dhamira ya kuongeza luteka zake za kijeshi na Korea Kusini. Biden amesema hataki kujishughulisha na majaribio mapya ya makombora ya Korea Kaskazini wakati akiwa katika eneo hilo, jambo ambalo maafisa wa Marekani wameonya mara kwa mara kuwa wako tayari kwa lolote. Rais huyo wa Marekani ametoa ofa ya chanjo ya Uviko 19 kwa Korea Kaskazini pamoja na China, lakini amewaambia waandishi wa habari kuwa hajapata jibu lolote. Hata hivyo, Korea Kaskazini imesema nia ya Marekani si ya kweli kwa sababu nchi hiyo bado inashikilia vikwazo na sera za uhasama dhidi yake. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameondoka nchini leo kuanza safari yake ya kwanza barani Afrika tangu aingie madarakani miezi 6 iliyopita. Mada kuu wakati wa ziara yake nchini Senegal, Niger na Afrika Kusini inatarajiwa kuwa matokeo ya vita vya Ukraine kutokana na kitendo cha Urusi kuzuia usafirishaji wa nafaka ya Ukraine na hivyo kuzidisha mgogoro wa chakula katika bara hilo, hasa Afrika Mashariki. Licha ya hayo, nchi kadhaa za Kiafrika hazijalani waziwazi uvamizi wa Urusi hadi sasa. Mambo mengine yatakayojadiliwa katika ziara ya Scholz ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, ushirikiano wa kiuchumi, mapambano dhidi ya magonjwa ya milipuko na uimarishaji wa demokrasia barani Afrika. Scholz atazuru nchi hizo kwa siku 3. Senegal kwa sasa ndiyo inashikilia uwenyekiti wa Umoja wa Afrika na Niger inachukuliwa na serikali ya Ujerumani kama nguzo ya utulivu katika eneo la Sahel ambako makundi kadhaa ya kigaidi yamekuwa yakizua hofu kwa miaka kadhaa. Tel Aviv. Kisa cha kwanza cha homa ya nyani kimegunduliwa nchini Israel kwa mtu aliyerejea kutoka nje ya nchi. Mamlaka nchini humo zinachunguza visa vingine vinavyoshukiwa kuwa vya homa hiyo. Wizara ya Afya Israel imefahamisha kuwa mtu huyo amelazwa katika hospitali ya Tel Aviv na anaendelea vyema. Hata hivyo, wizara hiyo imetoa wito kwa mtu yoyote anayerejea kutoka nje ya nchi akiwa na homa na vidonda kumwona mara moja daktari. Kisa cha Israel kinaweza kuwa cha kwanza kutambuliwa Mashariki ya Kati. Shirika la Afya Ulimwenguni limegundua takriban visa 80 duniani kote, huku kukishukiwa kesi takriban 50. Kwa kawaida visa vya ugonjwa huu unaoshabihiana na ndui huripotiwa kwa watu wenye uhusiano na eneo la Afrika ya Kati na Magharibi, lakini nchi kadhaa za Ulaya na Marekani zimeripoti visa kwa watu ambao hawakusafiri hivi karibuni barani Afrika. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka DW Bonn. Amman. Jeshi la utawala wa kifalme wa Jordan limesema watu wanne wameuawa katika jaribio la kusafirisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya kutoka Syria kuelekea nchi hiyo. Jordan imekuwa njia kuu ya usafirishaji wa madawa ya kulevya kwenda nchi zenye utajiri wa mafuta za Ghuba, Iraq na hata Ulaya, ambako hupelekwa zaidi madawa aina ya amfetamin ya bei nafuu yanayotengenezwa nchini Syria na yanayojulikana kama Captagon au cocaine ya watu masikini.
Syria iliyoharibiwa kwa vita imekuwa eneo kuu la uzalishaji wa madawa hayo ambayo ni biashara ya mabilioni ya dola. Serikali ya Rais wa Syria Bashar al-Assad imekuwa ikikanusha kujihusisha na utengenezaji wa magendo wa madawa hayo. Mwezi Januari, wanajeshi wa Jordan waliwaua takriban watu 27 waliojaribu kuvuka mpaka na madawa ya kulevya. Sydney. Waziri Mkuu mteule wa Australia Anthony Albanese ameapa kurejesha uhusiano wa nchi yake na ulimwengu na kufuta sifa ya nchi hiyo ya kuonekana kuchelewa katika mipango ya tabia nchi. Albanese anajaribu kuunda serikali kwa wakati kabla ya mkutano muhimu mjini Tokyo. Kiongozi huyo wa chama cha Leba mwenye umri wa miaka 59 amesema uchaguzi wa jana ulikuwa wakati muhimu katika maisha yake, lakini amesisitiza kuwa anataka uwe wakati muhimu zaidi kwa nchi hiyo. Ushindi wake umepelekea kumaliza muongo mmoja wa utawala wa kihafidhina. Albanese na mawaziri kadhaa wa serikali yake wanatarajiwa kuapishwa kesho Jumatatu, ikiwa ni wakati muafaka ili waweze kuhudhuria mkutano wa kilele wa muungano wa Quad unaozijumuisha nchi nne zikiwemo Australia, Japan, India na Marekani. Islamabad. Mahakama Kuu ya mji mkuu wa Pakistan Islamabad imeamuru uchunguzi ufanyike juu ya kitendo chenye utata cha kukamatwa kwa aliyekuwa waziri wa haki za binadamu wa nchi hiyo Shireen Mazari kwa tuhuma za mgogoro wa zamani wa ardhi. Jaji Mkuu Athar Minallah wa Mahakama Kuu ya Islamabad ameamuru uchunguzi huo na kusema anatilia shaka uamuzi wa mamlaka kuwaruhusu polisi wa wilaya ya mkoa wa Punjab kumkamata kiongozi huyo wa zamani. Mazari ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya sasa alihudumu katika utawala wa aliyekuwa waziri mkuu Imran Khan na chama chake kimekuwa kikilengwa kisiasa na utawala mpya wa waziri mkuu Shahbaz Sharif kwa kivuli cha mgogoro wa ardhi ulioanza mwaka 1972. Na huu, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Karibu kwa mara nyingine katika makala ya Afrika wiki hii tunapodurusu yaliyojitokeza ndani ya juma zima huko barani Afrika. Yaliyomo:
Ninalazimika kutotangaza kwamba nafasi za viti maalum 19 za Chadema ziko wazi hadi hapo mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi.
Nchini Tanzania, hatimaye suala la wabunge 19 wa chama cha upinzani Chadema waliovuliwa wanachama lilijadiliwa bungeni. Huko Kenya nako vikumbo vya kupimana nguvu kisiasa vyaongezeka. Raila Odinga amteua Martha Karua kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Kenya kuwa mgombea mwenza.
Raila Amolo Odinga tosha.
Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaadhimisha miaka 25 ya kuondolewa madarakani dikteta Mobutu Sese Seko. Je, hali ikoje katika nchi hiyo? Kwa hayo na mengine mengi, karibu. Mimi ni Saumu Mwasimba.